Bwana Salah, namuona rafiki yangu ambaye nataka nimtaje, kanilazimisha Sandaleti.
I think I just want to say firstly, thank you to Ghalib, Salah, family, for the opportunity to open another 2 or 3 stores in this location. And then most of all to my team, all of my store teams who's worked 24 hours a day to get this stores looking as good as they are. Thank you very much to all of you for your hard work. I know retail's not easy, but it's been a good journey. And we look forward to welcoming our customers here. We look forward to giving them many years of good experience. I think, when you open a store in a location like this, traditionally businesses, they open outside of city centers. But it's important to really provide jobs in the area, provide support, and provide convenience for our customers so that they can essentially come to work, they can come and shop during the day. And that really sets us apart in terms of where we put our stores, because we want to be able to put a GSM store within 5 kilometers of everybody in Tanzania. And that's really the expansion that we look forward to in the future. So
Hili na ajira 100 inshallah zitaongezeka zaidi kwa sababu GSM Home nayo pia itafunguka very soon enough. Naomba Madam CEO, Madam Fatima, tafadhali, wala dakika, siache kusema
Nilikuwa si msemaji wa jioni hii, naona nimefanywa surprise kidogo. Rais wa GSM Group of Companies Mr. Ghalib Said Mohamed, viongozi wote wa GSM Group, Madam Salha, wafanyakazi wote, wana Yanga na viongozi wote wa Yanga mkiongozwa na Engineer Hersi, naomba niwasalimu kwa salamu alaikum warahmatullahi. Jioni ya leo shughuli yetu ni moja. Jioni yetu ya leo hii tumekuja kuzindua jengo letu hili Salamander Tower ambalo liko chini ya GSM Group of Companies, lakini zaidi ya hapo pia tumekuja kuzindua maduka yetu haya manne kama alivyosema mtangulizi wangu. Haya maduka ni mwendelezo wa promise ya GSM Group kwa Watanzania wote. Niseme Watanzania, kaeni mkao wa kula.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za alasiri.
Injinia, rudi kwenye podium hapo.
Hapa. Asante. Shukrani za kipekee ziende kwa Mr. Ghalib Said Mohamed, founder na president wa GSM Group. Madam Fatma, our CEO, mwongozo mzima wa kampuni yetu uko chini ya madam, na sisi tunafuata mwongozo wa nchi chini ya Rais Mama Samia Suluhu, lakini sisi tunaye mama yetu pale Madam Fatma. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kabisa kwa bosi wake boss Madam Salha na familia. Mr. Basil, thank you for this opportunity. We've seen the growth of GSM Retail for the past few years that you've been with us, and the rest of the marketing team and my dear brother Chonjo. Niwashukuru watu wote mliohudhuria jioni ya leo, na sina mengi ya kusema. This building ni sehemu ya kazi yetu kupitia kampuni yetu ambayo imekuwa ikiendeleza investment. Fortunately nimeianza hii kazi wakati jengo lilikuwa kwenye level ya basement na tumeipeleka mpaka hapo. Nichukue pia nafasi hii kuielezea kidogo muonekano wa hili jengo. Kitaalam tunaita it's a mixed use building. Kwa kuanzia basement kutakuwa kuna parking, Ground floor mpaka ghorofa ya 4 ni retail, kutakuwa kuna maduka yetu mengi, lakini kuanzia ghorofa ya 5 mpaka ya 10 kutakuwa kuna office spaces, na kuanzia ya 11, ya 12 na ya 13 kutakuwa kuna apartments ambazo ziko tayari pia. Kama tutapata nafasi, watu wanaweza pia kupata nafasi ya kuzitembelea. Kwa hiyo jengo hili linabeba commercial kwa maana ya ground mpaka fourth, linabeba offices, lakini pia linabeba residential kwenye ghorofa ya 11 mpaka 13.
Wamekufa ndio sio sasa. Niko na kazi. Kazi alikuwa anapatikana.
Kocha vipi? Salama, karibu.
Hiyo ni video ni.
Kwa kufungua Max, Baby Shop, Splash, Shoe Express, na uwepo wangu hapa ni kutoa support kwa GSM, kutoa support kwa wafanyakazi wa ujeshi, sio havihusiani na vitu ya kabumbu, lakini kitu kikubwa ni kusapoti kitu chenye kinapatia huduma nzuri Watanzania wote. Sasa kwa hiyo asante sana kwa watu wote wamefika hapa, na shukran kwa GSM na wawakilishi wote wa hii brand ya GSM Tanzania. Asante sana.
Asante sana. Tule, tunywe, tuseme, tufurahi. Walau dakika moja, nataka sote tuzingatie kwamba uwepo wa mwekezaji wa aina yoyote wa ndani una athari chanya kwa maendeleo endelevu yetu sisi ambao tunatamba Dar es Salaam na Tanzania nzima. Nataka ukimuona mjasiriamali, mwekezaji, mfanyabiashara wa Kitanzania, sapoti kama ambavyo unaisapoti brand ya GSM popote utakapokuwa. Nazingatia, ukifikiria mtoto wako izingatie.
Mohamed Abdalla ni mkurugenzi mtendaji wa GSM Group of Companies.
Tumeona nyie ni wawekezaji ambao mnaendelea kuwekeza hapa nchini. Na juzi Mheshimiwa Rais amezungumzia suala la uwekezaji kwamba wasibanwe, wapewe uhuru ili kuweza kuzalisha ajira zaidi. Unazungumziaje kauli ya Mama Samia Suluhu Hassan?
Nashukuru sana mtangazaji. Kwanza napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutupa nafasi ya sisi wawekezaji kuwekeza katika hii nchi. Hii imetupa moyo, na kama mnavyoona GSM Group tunaendelea kutanua wigo wetu nchi nzima. Tutawafikia wateja wetu kwa njia ya bidhaa na kwa njia ya huduma, na nia yetu ni kuweza kufika Tanzania nzima. Tanzania nzima tunataka ifike siku kila Mtanzania anatumia aidha bidhaa ama huduma ya GSM. Kwa hiyo huko ndo tunapoelekea na tunategemea kwa hali ya serikali ilivyo sasa.
Sasa hivi na wanavyo insist uwekezaji na uwezeshaji waliotupa kama serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, sisi tuko nyuma yake na tunamwahidi tutaendelea kuwekeza na tutaendelea kutanua wigo wetu kama GSM kuwafikia Watanzania wote.
Lakini unaonaje mazingira ya uwekezaji?
Mazingira ya uwekezaji Tanzania naweza nikasema yanaendelea kuimarika, yanaendelea kuwa mazuri. Sisi kama wawekezaji kwa kweli niendelee kuwasisitiza wawekezaji wenzetu wengine waje Tanzania, waje kuwekeza Tanzania. Tanzania ni nchi ambayo ina resources za kutosha, ina serikali ambayo ina support uwekezaji.
Ni dira nzuri, ni dira ambayo ilikuwa imeshaanzishwa. Pengine ninaweza kusema kwamba mama kama anavyosema kwamba kazi iendelee, kwa maana yake ni kazi ambayo ilikuwa ishafanyika na sasa inaendelea, pengine kwa ubora zaidi, pengine kwa kufanya vitu viende kwa haraka zaidi kwa ajili ya manufaa ya wananchi wote. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni jambo jema, na ndio maana tunataka kuendelea kuwekeza katika taifa letu la Tanzania ili Watanzania wote waweze kupata ajira, wapate kazi, wapate kipato na uchumi wetu ukue kwa umoja wake.
Labda unadhani kuna changamoto za kikodi?
Mpaka sasa hivi bado siwezi kusema, ni mapema sana.